Watu wengi walistaajabu na kwa sababu ya jambo lake la heri ambao limetekelezwa jana baada ya kufunga ndoa na Bibi Hamisa Mobetto. Vinaweza kuhusinish yani leo mi jamani
Kabla hujaenda huko, mimi nataka niwakumbushe wapenzi wa soka.
kuhusiana na ule msimu ambao
No, sio issue ya msimu hii, ni issue nyingine kuhusu, unajua watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu kikosi au lineup ambayo imepangwa na Singida Black Stars. Ndani niwakumbushe, niwarejeshe mpaka mwaka 2009, msimu wa 2009. Nikisoma title ambayo ilikuwa imeandikwa na gazeti la BBC, website ya BBC inasema Wolves fined pound 25,000 over Old Trafford team selection. Kwa maana ya kwamba Wolves walipigwa fine ya paundi 25,000 kwa kosa la kupanga kikosi dhaifu kwenye mchezo dhidi ya Manchester United. Anasema Wolves walipigwa hiyo fine mara baada ya kufanya mabadiliko ya wachezaji 10 kwenye mchezo dhidi ya Manchester United. Na kabla ya mchezo wa Manchester United walicheza na Tottenham Hotspur, walipata ushindi wa bao 1-0. Lakini mwalimu wa wakati huo wa Wolves, Mick McCarthy, akafanya makosa, alifanya mabadiliko ya wachezaji 10 kwenye kikosi chake na kikosi chake kikaenda kupoteza kwa idadi ya mabao 3-0. Na hapa ndipo ambapo nataka nizungumze kuhusu issue ya David Ouma pamoja na vijana wake. Na hili pia sio jambo ambalo inatakiwa kuchekewa, ni jambo ambalo pia inatakiwa TFF, bodi ya ligi, pia waweze kulikemea, kwa maana kwamba kila mtu anajua ubora wa Singida Black Stars ambao wako nao, na kila mtu anajua kwamba wana wachezaji bora. Na unapokwenda kucheza dhidi ya Young Africans, maana yake ni mchezo ambao tunataraji kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Tunahitaji pia na yeye pia wachezaji wake wa kikosi cha kwanza ambao wamekuwa chanzo cha matokeo bora ya Singida Black Stars wawepo kwenye huo mchezo. Kama unakumbuka, kabla ya huu mchezo Singida Black Stars alicheza dhidi ya JKT Tanzania ambapo alipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Kutoka kwenye kile kikosi ambacho kilicheza dhidi ya JKT Tanzania, Singida Black Stars wamefanya mabadiliko 8 kwenye ule mchezo, kuanzia kwa goalkeeper. Nadhani walioanza kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambao leo walianza, nadhani kuna yule beki wa kati Asinki alianza pia kwenye kikosi Asinki. Kwenye idara ya midfield nadhani Morris Chuku pia alikuwepo kwenye kikosi. Kwa hao ni baadhi ya watu.
Nashon alikuwepo mechi ya JKT.
Kevin Nashon pia nadhani hao ni wachezaji watatu ambao walianza. Kwa hiyo FA ya Uingereza,
Na naniliu Serge Poku alianza mechi ya JKT.
Serge Poku. Kwa hiyo ukiangalia hao ni wachezaji watatu ambao walianza kutoka kwenye mechi ambayo walipata ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mwalimu amekwenda kufanya mabadiliko ya wachezaji 8 kwenye hicho kikosi. Na ukiangalia wachezaji ambao wameanza ni wachezaji ambao hawajawahi cheza pamoja kwenye eneo la ulinzi, walikuwa wachezaji ambao hawajawahi kucheza pamoja. Unazungumza kina Frank Mkumbo, unazungumza kina Asinki pamoja na Gadiel Michael, hawajawahi cheza pamoja kwa muda mrefu kwenye kikosi. Kwenye idara ya midfield pia kulikuwa pia kuna mabadiliko. Harid Gego na Kevin Nashon ni muda mrefu hatujaona akicheza pamoja. Ile eneo amekuwa akicheza Mohamed Damaro pamoja na Harid Habib, au kwenye ile eneo akicheza Mohamed Damaro, juu yake anacheza Morris Chuku mara baada ya kurejea kwenye kikosi pamoja na Marouf Tchakei. Kwenye idara ya ushambuliaji katika siku za hivi karibuni amekuwa akicheza sana Jonathan Sowah. Kwa hiyo binafsi nilikuwa nategemea mara baada ya mchezo wa leo TFF na bodi ya ligi wanatakiwa kwenda kuwapiga fine kikosi cha Singida Black Stars kwa kuchezesha kikosi dhaifu kwenye game dhidi ya Young Africans kama ambavyo Wolves walifanyiwa na FA ya Uingereza.
Kwa sababu gani?
Kwa nini walifanya hivi?
Ngoja kwanza Ali, ngoja kwamba umenukuu hapo namna ambavyo Wolves walifanya makosa ambayo kama ambayo Singida umeyafanya leo kwa kuchezesha kikosi dhaifu.
Yes. Yeah.
Kwani mwalimu anapangiwa wachezaji na shirikisho la soka?
No. Yaani mwalimu hapangiwi, lakini vikosi vya kwanza huwa vinatambulika. Kama unakumbuka pia, kutolea mfano, Yanga walienda kwenye mashindano Kombe la Mapinduzi, walipeleka timu za vijana. Yanga wakakataliwa kwa maana kwamba haya ni mashindano ambayo yana hadhi na mashindano ambayo watu wamewekeza pesa, hamwezi kuleta wachezaji vijana. Lakini ni wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans. Yanga walipigwa fine kwenye
Kuna kanuni au sheria ambayo inasema katika hilo ambalo nalizungumza?
Yanga walikataliwa. Kwa wenzetu Uingereza kuna kifungu kinaitwa ni E20 kama sio R20, kama nimenukuu sahihi, Ambacho kiliwafanya Wolves waweze kupigwa fine kwenye mchezo wao dhidi ya Manchester United, fine ya pound 25,000.
Hakuna.
Kwa nini unafanya hivi? Kwa maana ya kwamba sisi tunaitaka ligi yetu iendelee kuwa na ushindani. Tunazungumza kwamba ni ligi ya 4 kwa ubora, ni ligi ya 6 kwenye viwango vya CAF, ligi ya 4 kwa mujibu wa shirikisho la kutunza takwimu. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kuona ule ushindani ambao ulikuwa unaonyeshwa kwenye ligi yetu ili tuweze kuendelea kufanya vizuri kwenye hizo takwimu ambazo zinaletwa. Lakini issue nyingine, watu wanapoona kwamba kuna ushindani wa dhati kwenye ligi yetu, ndivyo ambavyo tunavutia wadhamini wengi kuja kuwekeza kwenye ligi yetu. Leo hii tutazungumza ligi ya Kenya, kwa nini haina wadhamini wengi? Ushindani kwenye ligi ya Kenya umepungua. Kwa hiyo hata mdhamini anaweza kusema kwamba nikiweka pesa no, yani ligi yao haina wachezaji wengi bora.
Kwa na wenyewe wanakuwa wanacheza kama hivyo, wanaweka wachezaji ambao sio.
Kwa hiyo kama ligi haina wachezaji wengi bora, maana yake ushindani haupo. Kama ushindani haupo, maana yake pia idadi ya watu ambao wanafuatilia hayo mashindano au hiyo ligi inapungua. Kwa leo hii, kwa watu ambao walitegemea kuweza kuona mchezo wenye ushindani baina ya Singida Black Stars pamoja na Young Africans, maana yake umekwenda kwa disappoint.
Sawa Ali.
Baadaye watakapokuwa tena kuna mechi, watu hawatakuja kuangalia ile
Lema,
Nataka
mechi.
Lema, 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 na swali moja jepesi tu.
na bado Singida sini wamesajiliwa na shirikisho la mpira kupitia bodi ya ligi na wanatambulika, wanafuata taratibu zote za kucheza mpira. Kuna makosa gani wao kuanza katika mchezo dhidi ya Yanga?
Yes. Binafsi kwenye hii issue nazungumza eneo la ushindani na kila mtu anajua. Yaani leo hii mtu kumwambia kwamba panga kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars, kila mtu atakutajia. Kwa hiyo unapokuja na kikosi ambacho wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza kwa msimu huu, zenu wakaanza kwenye hicho kikosi, maana yake hicho ni kikosi cha pili. Kwa unapokwenda kupanga kikosi cha pili, wewe ambaye jukumu lako ni kusimamia ligi, tupate ligi yenye ushindani, ligi yenye bingwa ambaye atapatikanika atakuwa na anastahili kuweza kuwa bingwa kutokana na ushindani ambao umepata kwenye ligi ya ndani. Tunamhitaji bingwa namna hiyo. Na ndio maana kauli ambayo alizungumza aliyekuwa kocha wa Young Africans Sead Ramovic alisema kwamba ligi haina intensity. Ligi utapataje intensity kwa mtu ambaye leo ndo anakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Young Africans na alikuwa hapati nafasi ya kucheza? Kwa hiyo huwezi kuipata hiyo intensity, huwezi kupata huo ushindani ambao tulikuwa tunauhitaji. Kwa hiyo mimi binafsi kwa Singida Black Stars, mechi ziko karibu karibu, kunahitaji kuweza kufanyika rotation, lakini huwezi kwenda kufanya rotation kubwa kwenye game dhidi ya Young Africans. Kwa hili Singida Black Stars wametukosea wapenda burudani, wametukosea watu ambao tunatamani kuangalia mechi ambazo zitakuwa zina ushindani kila wiki. Huwezi kuja kumpanga mchezaji ambaye hajacheza angalau mechi 4 mpaka 5.
Ali, hata wewe pia unawakosea Singida Black Stars kwa sababu kumbuka Yanga walishawahi kufanya squad rotation dhidi ya EF wakapasuka. Je, Yanga walipaswa kulimwa faini?
No. Kwenye ile game ya Yanga kama unakumbuka, wachezaji zaidi ya 5 wa kikosi cha kwanza cha Young Africans
Na kuna mtu
Na mimi nataka nikukumbushe tu.
walikuwepo. Pacome Zouzoua, yeah.
Nisikilize Ali. Wakati AC Milan anaufukuzia ubingwa wa Italy mara yake ya mwisho kwenye mchezo ambao Inter Milan anahitaji kucheza na Juventus ambaye alikuwa anafukuzana na AC Milan kwenye nyakati hizo. Mchezo uliopita Inter Milan alicheza na Fiorentina, alianza na full squad ya wachezaji wake wote.
Yes.
Kwenye mchezo ambao Inter anaenda kucheza na Juve, Inter alipumzisha wachezaji 8 ikiwemo Federico Di Marco kipindi kile ndo akiwa ametoka kufika, na akaanzisha wachezaji wengine kwenye kikosi cha kwanza na Juventus Turin.
Anaenda kucheza na nani?
Na Juventus Turin, yes.
Alipumzisha wachezaji kwa ajili ya game ya Juventus.
Mechi ya Fiorentina kashinda akiwa na full squad. Mechi ya Juve kapumzisha wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza ikiwemo golikipa Samir Handanovic akiwa ameenda kudaka Ion Antiladu siku hiyo.
Ndio.
Juve anapata ushindi wa goli 1-0. Baada ya pale sikusikia hizi drama za kulalamika kutoka kwa labda AC Milan wala Serie A Calcio. Waliruhusu kwa sababu ni football na wachezaji wote ni wachezaji ambao wamesajiliwa na timu ya Inter Milan.
wamesajiliwa sawa. Sawa.
Hata Liverpool kwenye mchezo wa FA wamepumzisha almost wachezaji 9 ujue. Wameenda kupoteza ule mchezo.
Na lengo la FA pia ni kuwapa nafasi wachezaji ambao hawapati nafasi.
Ndio.
Ndio maana
Sio lengo la FA yari. Ukiniambia lengo la FA kuwapa nafasi wachezaji ambao hawapati nafasi, mimi nakukatalia.
nitakupa mfano.
Sawa.
Kwani kuna ligi ambayo inaitwa ni Reserve League Uingereza zinachezwa?
Ali.
Au ni wachezaji? Twende taratibu basi.
Ushasema reserve league lakini sio FA.
Twende taratibu.
Reserve league sio FA.
Twende taratibu.
Basi tutarudi hapa Yusko.
Yes.
Mashabiki hawa huwa wanataka ni mchezo wa namna gani? Twende kwenye pointi yako Ali ambayo ulikuwa unazungumza.
Yaani binafsi itakuwa ngumu sana kuweza kupata ligi yenye ushindani, na nadhani kitu ambacho alikuwa amekizungumza Mwalimu Sead Ramovic tunaweza tukapinga kwa sababu ya hisia zetu tu, lakini hiki ndo kitu ambacho tunaweza kwenda kukutana nacho. Yaani uwezo ukatoka tunakwenda kucheza game dhidi ya Young Africans, Unamweka Marouf Tchakei nje, mchezaji wako ambaye anaongoza kwa assist.
Marufu ameonekana mara ya mwisho lini? Swali la hapo.
Si amecheza game dhidi ya JKT Tanzania?
Hakuwepo kabisa. Marufu mechi na JKT namba 10 ya Thabada hiyo ujue. Kaja kutoka Thabada na ingia Elvis Balangalupia ujue. Mechi na JKT alicheza dakika ngapi?
Game ambayo wamecheza wameshinda kwa penalty, mechi yake ya mwisho kafunga goli kwa penalty Sheikh.
Itaje mechi ya mwisho lini?
Game na Kagera kafunga goli.
Na Kagera kafunga goli.
Yes, ndio.
Baada ya hapo game na KMC.
Taarifa yake haijatoka, maana yake kama taarifa haijatoka, maana yake ni mchezaji no.
Hata sabu mtu hayupo, hata sabu hayupo.
Yaani taarifa mchezaji usipotoka taarifa maana yake ni mchezaji mzima, maana yake wachezaji wote ambao wana taarifa zao.
Ali, hizi timu zetu kutoa taarifa ya mchezaji mgonjwa ni mtihani.
Leo hii Yanga sasa
Mlilalamika hapa Pacome alicheza kipindi anaumwa malaria.
Ngoja, ngoja basi.
kama taarifa haitoki, sisi tunachoamini kwamba mchezaji ni mzima na hajapata, mwalimu hajampa nafasi.
Mechi na
Leo hii Young Africans, leo hii mwalimu Young Africans huwezi kumlalamikia kwa nini Yao Kouassi Attohoula hayupo, kwa kuwa taarifa
hajampa nafasi.
Si ana injury.
ilitoka, kwa maana kwamba Yao Kouassi ni majeruhi.
Mechi na JKT ulioji kuhusu Marouf Tchakei?
Marouf Tchakei, kwa nini sioji kuhusu Marouf Tchakei?
Mechi na JKT.
Ni mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa chaguo la kwanza Sheikh.
Kulikuwa hakuna, yani umesikia?
Lazima anapokosekanika lazima uoje. Yaani mchezaji ambaye hana majeraha asipokuwepo.
Kwa sababu mechi ya mwisho mimi kufanikiwa kumshuhudia Marouf Tchakei ni mechi na Kagera ambayo mechi iliisha 2-2. Wamekuja kwenye mechi na JKT Tanzania kwenye squad ya Singida, Maarufu hakuwepo.
Hakuwepo.
Shona, tayari kuna alama ya hatari. Kuna kipi ambacho kipo nyuma ya Marouf Tchakei?
Sawa.
Amasi Abosie yule golikipa. Ni kwa makubaliano, ni mchezaji ambaye ilishaambiwa kwamba ni mchezaji ambaye wamemchukua kwa mkopo kutoka Young Africans. Tunajua vifungu vya mikopo vilivyo.
Sijataja kuhusu Amasi, mimi nimetaja
Kumbe yule
Amasi
kuhusu Maruf
ngoja.
ni mchezaji wa mkopo na ndio maana hata substitution leo hakuwepo.
Tchakei, nimetaja kuhusu Josephat Arthur Bada.
Tchakei hayupo kwenye michezo miwili ali kabla ya kumfesi huku.
Ndio anasemaje? Sijataja kuhusu Amasi ambaye ni goalkeeper, nimetaja kuhusu
Ushanielewa? Yani Tchakei tulipaswa kwanza kuuliza. Yani shida umesikia, tusitengeneze mkanganyiko sasa hivi. Tchakei tulipaswa kuanza kuuliza kwenye mchezo wa JKT Tanzania kwa sababu kulikuwepo kuna nafasi ya kufanya uchambuzi. Kwa nini hatumuoni Marouf Tchakei ndani ya kikosi? Ushanielewa? Hata wao wangeshtuka. Kwa sababu leo hii tukisema kwa nini hatumuoni, kwa nini tumemuulizia hapa, kwa nini kwenye mchezo wa JKT hapa?
Kwa kuwa ni mchezo mkubwa, na mchezo mkubwa ndio ambao wanahitajika wachezaji wakubwa.
Mchezo wa JKT haukuwepo mkubwa.
Mchezo wa JKT ni tofauti na Young Africans. Yaani huwezi ukacheza na Young Africans.
Lakini kumbuka huyu ni Ali.
Yaani huwezi kufanisha level ya JKT Tanzania na Young Africans.
Huyu JKT ambaye tunamwandaleti leo ndio JKT ambaye kamkarisha Yanga.
Amemkalisha Yanga
Yaani haijalishi, yaani
Kuna watu wamecheza michezo minne dhidi ya Yanga kutafuta alama moja tu ngumu.
na hawajapata.
hata akifungwa, yani haiondoi ukubwa wa Young Africans. Yaani kwenye mchezo unapokwenda kucheza dhidi ya Young Africans, unahitaji silaha zako zote bora ziwepo.
Sawa.
Leo hii huwezi kusema kwamba Andy Kofi Cyril anaanzia benchi, anaanza Frank Mkumbo, useme kwamba mwalimu anajua anachokihitaji. Unaweza kumweka benchi mtu kama
Na mchezaji anavaa jezi namba 19 yule ya Singida.
na tisa Mohamed Damaro,
Kayeke
Emmanuel Keyekeh.
Kayeke mchezo wa tatu tokea ligi imeanza hayupo.
hayupo.
Kwa hiyo yani hawa ni baadhi.
Kuna bwana mdogo mmoja anacheza beki namba
Ibrahim Imoro.
Tokea ligi imerudi Ibrahim Imoro kacheza mchezo wa Kagera pekee.
Imoro. Kwa hiyo inawezekana mifumo ya mwalimu aliyokuwepo sasa hizi.
Sijui yani hapo sasa
No, Ibrahim Imoro kacheza game na KMC alikuwepo Ibrahim Imoro.
na KMC alikuwepo. Kama alikuwepo na KMC ndo mechi yake ya mwisho. Na JKT kacheza.
Kwa hiyo unaweza, hoja ya msingi, huwezi ukawa unahitaji kwenye mchezo mkubwa wachezaji wako muhimu ukafanya rotation. Mimi kiukweli nimeanza kufuatilia mpira mwanzoni mwa miaka ya 2006. Sijaiona timu ambayo inakwenda kufanya rotation kubwa zaidi ya wachezaji 8 kutoka kwenye timu ambayo ilipata ushindi, unakwenda kucheza dhidi ya Young Africans ambao ni title challenge. Wewe malengo yako ni kumaliza katika nafasi 4 za juu.
Kwani Singida wanataka ubingwa?
Wao plani yao ni kumaliza katika nafasi 4 za juu.
Top 4.
Yes. Na mtu ambaye yuko nyuma yao ni Tabora United, anafanya vizuri.
Azam, Tabora United.
Then timu imetoka kupata matokeo kwenye game dhidi ya JKT Tanzania, miongoni mwa wapinzani wagumu, na timu imepata matokeo. Leo mchezo dhidi ya Young Africans unakwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye kuelekea kwenye hiyo game. Na kuna kauli ambayo inazungumzwa kwamba the winning team never change.
Never change.
Unapokuwa na timu yako ya ushindi huwezi kwenda kufanya mabadiliko. Leo hii unaweza kusema kwamba mwalimu alikuwa anahitaji nini kumweka Andy Kofi Cyril nje? Mwalimu alikuwa anahitaji nini kuweza kumweka mtu kama Josephat Arthur Bada nje, mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kufunga. Nadhani kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, anaweza kawa ndio mchezaji ambaye anatengeneza nafasi nyingi na ndiye ambaye ameasisti mabao mengi, yeye pamoja na Marouf Tchakei ndio ambao wanaongoza kwa kutengeneza nafasi za mabao nyingi kwa kikosi cha Singida Black Stars. Kwa nini wameanzia nje hawa wachezaji? Kwa hiyo binafsi, yani sioni kama labda kutakuwa kuna sababu maalum ambayo unaweza kusema kwamba hapa David Ouma alifanya haya mabadiliko Kwa kulenga kitu fulani, kwa maana ya kwamba unataka kuzuia, kwa maana unataka kuzuia kuanzia chini, nataka kufanya low block dhidi ya Young Africans, bado Andy Kofi Cyril anaweza kuwa bora zaidi kwenye kuzuia kuliko kuwa na Frank Mkumbo ambaye akupata nafasi ya kucheza, experience ya kucheza michezo mikubwa alikuwa hana. Unataka labda nishambulie kwa counter attack, bado Josephat Arthur bado anaweza kuopt kuweza kufanya dribbling, kuitoa mpira kutoka kwenye eneo la kwanza kuipeleka kwenye eneo la pili na kutengeneza hizo nafasi, au yeye mwenyewe kuweza kufunga kama ambavyo amefanya kwenye goli ambalo amefunga. Kwa hiyo binafsi kwenye scenario zote za namna ya kucheza, kwa maana ya kuzuia kwenye low block, kutaka kupishana na Young Africans, bado mwalimu David Ouma alikuwa anawahitaji hao wachezaji. Kwa mimi binafsi kwa mchezo wa siku ya leo Singida Black Stars, mimi binafsi wameni disappoint. Sikutegemea kuweza kuona mchezo wa namna hii.
Sawa. Ali amekuwa disappointed na mchezo dhidi ya na matokeo mazuri pia, japo wanafungwa lakini wamekuwa na matokeo mazuri. Na Tabora United ule ubabe ambao aliufanya akiwa mkoani kwake Tabora, alibanwa kidogo, lakini aliweza kupata goli jioni dakika 88 kupitia kwa Heritier Makambo, ikamalizika kwa 1-1. Nini kilikuwa kigumu leo kwa Tabora United? Nira.
Mimi nadhani kwamba Tabora ujue wanahitaji kutengeneza nafasi nyingi ili mradi waweze kuzitumia kupata matokeo, lakini wakicheza mchezo ambao upo so closed, wakitengeneza nafasi chache ni ngumu sana kwa wao kuweza kupata matokeo, na wanategemea wanakutana na timu ambayo inacheza kwenye rhythm gani. Huyu mwalimu Robert Matano, wenyewe wanamuita Black Mamba kule Kenya, ni mmoja kati ya walimu ambao ukimruhusu afanye mid block atafanya vizuri, ataweza kuzuia vizuri. Ni mwalimu ambaye ameenda hata kubadilisha ile jinsi gani ambavyo Fountain wanazuia kwenye eneo lao. Kwa bahati mbaya Fountain kuna kitu kimoja ambacho kinawakumba msimu huu kuelekea round ya pili. Wamekuwa wana makosa mengi sana utovu wa nidhamu. Hivi unajua, unaweza usiamini, lakini Fountain Gate ndo timu ya kwanza kwenye ligi kuu msimu huu kuweza kuwachezesha wachezaji wa ndani mara mbili katika eneo la milingoti. Mchezo wa Simba Sports Club, kijana Hashim alirudi kwenye eneo la goalkeeping baada ya John Noble kupewa kadi nyekundu. Lakini mchezo wa Kagera Sugar limetokea kosa la design ile ile. Mtenje Albano akarudi kwenye milingoti kucheza kama goalkeeper baada ya Yes.
Kwa hiyo golikipa tena akapewa kadi nyekundu, golikipa namba 2
Yes, leo hii John Noble anarejea milingotini na wanacheza vizuri.
baada ya kukosa michezo miwili.
Yes, baada ya kukosa michezo miwili. Kwa hiyo wanapaswa wajitathmini wao kama wao, lakini Tabora United siku ya leo haikuwa siku nzuri ofisini kwao, kwa sababu kuna dakika ambazo nilijitahidi kufuatilia mchezo huu, hawakuwa wanacheza kwenye ile rhythm ambayo wamezoeleka kucheza nao. Wachezaji hatari wa Tabora United wanapatikana kwenye flanks zote mbili. Ukija kumwangalia Josephat Akandwanaho, huyu raia wa Uganda, ni mchezaji ambaye ana spidi kubwa sana, muda mwingi sana anakuwa yupo busy kuishambulia ngome ya timu pinzani na cross zake nyingi zimekuwa hatari. Upande mwingine unampata Offen Chikola, ni moja kati ya mawinga ambao wana performance bora kabisa, ni moja kati ya mawinga ambao wana ubora mkubwa kabisa. Lakini siku za karibuni Offen Chikola ukimnyima nafasi ya kukimbia, ukimnyima space ya yeye kuweza kushoot, inakuwa ni ngumu kwake yeye kuweza kutengeneza nafasi. Leo hii Heritier Ebeneza Makambo alikuwa mfukoni, aliwekwa mfukoni na kijana kutoka Zanzibar, Mpemba Mkristo Lauren Makame, amefanya kazi nzuri kabisa kuweza kumlinda Heritier Ebeneza Makambo. Kwa hiyo ni mchezo ambao nilitamani kuona magoli, lakini kwa jinsi ambavyo timu zote mbili zilikuwa hazina ufanisi mkubwa mbele ya lango, ndio kitu ambacho wameenda kukivuna kwenye mchezo wa leo.
Sawa, Nira anasema ufanisi.